Ya, lakini quelquefois kila kitu husemwa mbo, sijui kama na mwe mshagaona hii constat mbo selon mie niliwaza kimwa kitu, nilifanya experience ya entre croyance mbili, bajene ya bamusulman na bajene ya bachrétien. Mi naonaga bajene ya bamusulman banajitumaga sana kikazi kushinda bajene ya bachrétien. Banajitumaga koma jeune wa musulman, kama ukichunguza kule kwetu kunyumba, quelque soit experience yangu ya Kongo kwetu ku Este, Burundi, Tanzania, mimi hata ma Mozambique nilikuja kuchunguza bajene wa musulman wanatumikaka sana, ni watu wanakuwa na jilancer mu maaffaires depuis butoto, yani mu business, mu biashara banakuwa najituma sana. Unaona, quelque soit ataweza kuwa anasoma anafanya je, à un certain temps atakuwa na kimoja kitu tu kenye anajishughulisha nacho, na bakwagi na zarau kazi na banakuaga solidaire sana kucomparer na bajene ya bachrétien. Jeune ya chrétien yeye, yani Mkristo akishakuwa jeune mwanafunzi, surtout kama babake ni pasteri ni nini, majorité tu quelque soit babake akwe pasteri, akwe mhubiri, akwe nini, yeye mu maisha yake yote anawazaga kila kitu chote ni masomo, hawezi kujituma kufanya kimoja kitu kenye kitaweza kumsaidia yeye apate franga za kununua manguo, za kununua sabuni, wala aja sortir mu pauvreté. Yeye maisha yake yote anakuwa anajua, oh, si je termine mes études je serai bien, je vais avoir un bon travail, nitakuwa cadre, nitakuwa quelque part. Mais jeune wa musulman anaanzaga kutafuta maisha dès que akingali kijana, akingali par exemple à partir ya 12 ans, à partir ya 12 13 ans anaanza kujilancer mu maaffaires, kama ni kuuzisha matunda par exemple, kuuzisha petrole, kama ni kuuzisha juisi, kama ni kuuzisha nani, donc ataweza kuwa na kazi mbule kama ka activité tu kakuwa na muingizia pesa na huko anasoma. Lakini bajene ya Kikristo hebu unakuwa kuta yeye hakuna kingine ataweza kufanya, ni fieri tu. Unakuwa kuta maidée yake yote yeye anajua ni miracle ya Mungu tu, na komo unajua wa Kristo situma kanisa Réveil bana believe ma miracle ya ma croyance, aseme kila kitu Mungu atafanya, mimi nitamalizaga masomo nitakuwa na kazi ya mzuri. Unakuwa kuta kingine nikuja kuchunguza banakuaga na jitia plus sana maactivités ya mingi sana kukanisa, tantôt kukwaya, tantôt maombi, tantôt maactivités ya kukanisa. Hata kuwa na ule muda wa kutafuta maisha, anajua kila kitu baba atafanya, kila kitu mama atafanya, kila kitu kanisa itafanya, oh Mungu atatubarikia, Mungu atatubarikia. Na ndio maana ukiona entrepreneur ba mingi mwa hizi nchi zenye niko nakwambia, quelque soit muko ba musulman, muko ba chrétien, ba entrepreneur ba mingi ni ba musulman. Ukienda kuona kweli, nenda kukuta ku niveau ya Bujumbura par exemple, ba entrepreneur ba mingi benye bako par exemple mu marché central wala cette époque Mujabe, ba mingi ilikuwa ni jeunesse ya ba musulman. Nenda kukuta même Tanzania, nenda kukuta Kariakoo, ba entrepreneur ba mingi, ba businesseur ba mingi, majorité ni ba Islamu, quel que soit Mozambique, quel que soit wapi. Même ici au Canada, ukikuwa kuona jeunesse ya Afrique de l'Ouest, ukienda kuona hata Nigeria, na tuchukue mfano wa Nigeria, ndio grand pays, ba businesseur ba mingi, ba entrepreneur ba mingi, ba milliardaire, ba millionnaire mu Nigeria ba mingi sana sana ni pesa. Par exemple, chukua millionnaire wa kwanza mu Afrika hivyo au parmi ba noir ba millionnaire, Aliko Dangote. Aliko Dangote ni musulman. Parce que unakuwa kuta hebo ni watu kwanza bakwagi nategemea ile croyance ya miracle. Oh, Mungu atatutendea maajabu. Na bahati nzuri kumahubiri ya Waislamu kukwagi mahubiri ya hivyo, oh Mungu atatenda miujiza, Mungu atatenda miujiza, Mungu atatenda miujiza. Paski wanajua croyance yabo, tumika utapata, jifocus kukazi, jitume kukazi, créer vitu utapata. Lakini bajene ba Kristo yabo mawazo yabo yote inakuwaga Mungu atatenda maajabu tu. Unakuja kukuta yeye akishakuwa wakwaya ni wakwaya tu, na anajua akitoka mkwaya siku moja atakuwa pasteur, paski ni jeunesse yenye inapendaga facilité, na ni jeunesse nasema inakuwa naishi yeye juu ya miracle ya Mungu, Mungu atatenda hivi. Hii ni constat yangu niliona surtout ba jeune ya Kikristo kabisa ya ba chrétien abakwaki napenda kujituma. Yeye ataweza kuwa pale anajifocus akwe musicien siku moja, évangéliste wa kabambi, akwe pasteur, wala asome apate kazi. Unakuwa kuta hata ukipata hiyo kazi, ndugu yangu, kama kujua kuéconomiser franga, kama kujua kutembeza zile franga, maisha yako yote yote tutavivre juu ya salaire.
Sasa uje kuona problème ya salaire sasa. Ulikuwa célibataire, salaire ni ile ile. Unaenda kuoa, salaire ni ile ile. Unaenda kuzala watoto, salaire ni ile ile. Na huku uko na rêve. Unaona, uko na rêve, unajua kweli maisha yako itachanger hai. Haiwezi kuchanger kama hakuna ingine revenu yenye iko na kuingizia franga à part. Donc ndo video yangu ya leo ninaenda kupenda juu ya tofauti ya bajeunes ba musulman na bajeunes ya Bakristo. Bajeunes ba musulman banaanzaka kuentreprendre depuis butoto yabo. Na ni bajeunes kwa kabisa banatumikaka sana, banapenda kazi, lakini bajeunes ya Bakristo sana sana yebo wanakuwa na jifocus sana, kila kitu anategemea Mungu atafanya, bazazi yake atafanya miracle, kutafuta vie facile, unasikia. Na ingine kenye nitaweza kwenda kuongezea, mbona naona nishakisema tunakuwa na focus ya bajeunes ba Kristo banakuwaga na focus sana ma activité sana ya kanisa, mara kwaya unakuwa kukuta mara maombi, mara kuingia mara ine ku kanisa, kanisa ya vendredi, kanisa ya mercredi, kanisa ya hii, kanisa ya hivi. Unakuwa kukuta ule muda ule mwenye kuna pitisha or ndio muda wenye ataweza kutafuta franc, ndio muda ataweza kuapprendre bana, nitaweza kufanya business hivi, nitaweza kutafuta quelque chose. Unakuwa kukuta jeune wa 18 au 20 yuko kwa masomo anategemea kila kitu, baba atafanya, mama atafanya, Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi. Mais les jeunes musulmans, ce n'est pas comme ça. Anaanza kulutter maisha yake à partir ya 14 ans. Donc unakuwa kukuta hata kiko ku université yuko na quelque chose namuingizia pesa, na akitoka ku université akipata kazi, ile salaire yake anailancer mafena. Ndio maana mnaona ba homme d'affaires ba mingi mu ba musulman, muko ba homme d'affaires ba mingi kushinda ba chrétien. Sikwenda kucomparer croyance zote, nichukua croyance chrétienne na croyance musulmane. Sikwenda kucomparer croyance zote. Sijui kama na wewe una mawazo yenye utaweza kuchangia juu ya entre hizi jeunesse mbili. Okay. Naitwa Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage de l'agriculture, en même temps niko naenda kusensibiliser diaspora congolaise, diaspora ba ressortissants ba territoire yetu ya Fizi, batoto ya Baraka, koma kupeleka maendeleo kunyumba, koma kupeleka experience yenye ulipata mu diaspora kupeleka kwetu kunyumba, na kusensibiliser jeunesse ya kwetu kunyumba ijitume kutumika. Bachukua exemple wa Abel mu Biblia, bachukua exemple ya David. David alianza kutumika kingali mtoto. Abel hakupendwa na Mungu bure, Abel alipendwa na Mungu, alikuwa mfanyakazi mzuri. Please subscribe video yangu, nisaidie kusubscribe video yangu. Okay, bye.